Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo vimetrend sana huko mtandaoni ni kuhusiana na hii video ambayo inamuonyesha Harmonize Konde Boy akiwa ameamua kutoa gari zake zote nje. Tunafahamu kwamba jamaa ana gari takriban sita hivi au nane ukijumlisha pamoja na ile BMW convertible. Kwa hiyo jamaa ana gari takriban nane sasa hivi na zote bwana, siku ya leo ameamua kuzitoa nje, na sababu ya kuzitoa nje alikuwa anaonekana nazo zikiwa zina escort, yani ziko nyuma yake zinakuja taratibu kabisa, alafu yeye mwenyewe yuko mbele akiwa anakimbia, yani ilikuwa ni kama vile ana jog na gari zake zikiwa ziko pembeni yake. Na pia kuna point ambayo Harmonize alikuwa anaonekana akichukua kitambaa kutoka kwenye gari anajifuta, then anarusha katika kitambaa katika gari nyingine. So ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa anafanya mazoezi kama vile anafanya mazoezi, lakini pia akiwa yuko na msafara wa gari zake, na ni moja kati ya vitu ambavyo watu waliona kama vile labda ana flex au vipi. Wengine wakasema kwamba hivi vitu tulishe kuvionaga zamani kidogo, Mayweather akiwa anafanya kitu kama hiki, lakini kumbe sababu kubwa ya Harmonize kufanya hivyo ilikuwa ni challenge ambayo sasa hivi hapa imekuwa ikitrend sana huko mitandaoni kuanzia Marekani. Naona Harmonize ameamua na yeye pia participate katika hiyo challenge. Kwa hiyo ni kama vile amefanya ile wanasema kwamba challenge accepted, na hii msanii wa kwanza kabisa kuanzisha hii challenge ni msanii rapper kutoka Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Gunna. Bwana huyu Gunna ni moja kati ya ma rappers ambao wapo katika record label ya Young Thug ambayo inafahamika kwa jina la YSL, ambapo ni record label ya msanii Young Thug ambaye alikuwa katika ile kundi la Cash Money kama unakumbuka, chini ya Birdman. So hivi karibuni huyu Young Thug ameamua huyu Young Gunna aliamua kuposti hiyo video akiwa yuko na msafara wa gari zake, na yeye pia alikuwa na Ranger na Cadillac Escalade zikiwa zinamfuata nyuma wakati yeye anakimbia, and then alivyoposti tu hiyo tukaona wasanii wengine wakaja na wenyewe pia waka accept challenge hiyo, na wenyewe pia wakawa wanafanya kitu ambacho huyu Gunna ameamua kuanza kukifanya. Na huyu Young Gunna bwana alikuwa ni msanii fulani hivi ambaye alikuwa ni kibonge, lakini hivi karibuni bwana tunaona kama vile ameanza ku lose weight na ameonekana akiwa na mwili wa mazoezi. Lakini ukiachana na Gunna, msanii mwingine kutoka Marekani ni Jason Derulo, na yeye naye pia ali accept challenge hiyo. Kwa hiyo hii ni challenge basically, kwa sababu huyu Jason Derulo naye pia alifanya hiyo challenge na yeye pia akiwa yuko anafanyiwa escort gari mbili, huku kuna Bugatti, huku kuna Rolls Royce, afu yeye yuko katikati. Gari moja inampa maji na kunywa, gari nyingine inampa taulo, anajifuta kidogo jasho, alafu anaendelea kukimbia. So the same pia Harmonize naye pia ameamua afanye hivyo hivyo, ametoa gari zake zote zile yale ma V8, akatoa Range, akatoa ile gari mpya ambayo amenunua hivi karibuni ambayo ni Defender, akatoa ile BMW, zote zikiwa ziko katika msafara wakati yeye anakimbia barabarani. So page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari, watu wakiwa wanajiuliza kwamba kwa nini Konde amefanya hivi. Kwa hiyo basi, kama ulikuwa ufahamu, sababu kubwa ni hiyo, ni kwamba hii ni challenge ambayo Harmonize ameamua kuifanya kutoka kwa hao marapa na wasanii wakubwa kutoka Marekani ambao wamekuwa wakiifanya huko Marekani kama vile Jason Derulo pamoja na Gunna kutoka YSL. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini nataka nikusomee hapa baadhi ya pages zilivyokuja kuripoti kuhusiana na tukio hilo. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize kama Gunna, magari ya kifahari akifanya nayo wakati anafanya mazoezi. Wakaandika hapa chini kwamba star wa muziki Harmonize TZ ameipiga challenge ya rapper Gunna kufanya mazoezi huku akiwa anasindikizwa na magari yake ya kifahari pamoja na walinzi. Haya, page nyingine wamekuja wameandika kwamba bwana Harmonize akiwa anakimbia mbele ya gari zake. Page nyingine hii hapa wamekuja wameripoti wameandika kwamba Harmonize ameonekana anazidi kuonyesha kuwa na mafanikio na hii ni kama matokeo ya kazi zake na bidii pamoja na kujitolea. Leo hii ameonekana akiwa kwenye mazoezi na magari yake ya kifahari akiwa yanampa escort. Haya, sasa kuhusiana na zile video ambazo pia tumemwona Jason Derulo akiwa na yeye pia anafanya the same, hapo ameandika kwamba kuna page ambayo imekuja kuripoti akiwa ameposti pia hiyo video ya Jason Derulo akaandika kwamba bwana, bongo ni bongo tu, huwezi kuwa kama Ulaya, lakini Harmonize kweli ana vituko. Harmonize amekopi kutoka kwa Derulo. Umeona bwana? Kwa kuna page hapa wamekuja wameandika hivyo. Ukachana na hilo, nataka nikusomee pia comments ambazo zimejitokeza, lakini pia mashabiki wapambe wa Mr Konde Boy, wapambe wa Harmonize nao pia wamejitokeza kuzungumzia swala hilo hilo ambalo Harmonize ameonekana akiwa analifanya. Na moja kati ya watu wa karibu wa Harmonize au mashabiki ni pamoja na huyu hapa ni Abi Kubanga amesema kwamba bwana, huwezi kufanya haya mambo kama ngoma yako haitrendi, utaishia kutengeneza mapozi makubwa halafu hauna nyimbo kali. Haya, kuna huyo ni shabiki wa Harmonize anayefahamika kwa jina la huyu ni shabiki wa Harmonize anayefahamika kwa jina la Abi Kubanga. Lakini ukiachana na Abi Kubanga, Mr Pimbi naye ameposti hiyo na akaweka ujumbe wake na yeye hapa ameandika kwamba bwana, kwa hivi sasa hakuna msanii anayefuatiliwa zaidi ya Konde Boy, hakuna anayefanya vizuri zaidi ya Konde Boy. Kiufupi ndio msanii bora kwa Afrika Mashariki currently. Hayo ni maneno ya Mr Pimbi. Sasa ngoja tucheki comment za wadau mbalimbali wanazungumziaje kuhusiana na hizi video ambazo zimeenda viral sasa hivi huko mtandaoni kumhusu Harmonize. Mula Star anasema kwamba bwana, tofauti ya maonyesho na kufanya mazoezi kweli. Kwa mtu anasema bwana, tatizo tumekopi. Kwa mtu anasema bwana, nilijua tu lazima ataiga hii. Kwa ndugu anasema bwana, Harmonize hadi baiskeli na school bus pia vipo kwenye msafara wake. Kuna mtu ameuliza. Kwa mtu anaitwa CBTZ_ anasema kwamba bwana, hapo ndo utaelewa tofauti kati ya bongo na mamtoni. Bwana, bongo jua la utosi. Ya, ukiangalia hizi video za hawa wasanii wengine kama vile Jason Derulo, huyu Jason Derulo yeye pia alikuwa anakimbia, lakini jua alikuwa alimbamizi hivyo. The same pia kwa upande wa Ghana naye huko Marekani wakati anakimbia na hizo gari zake nyuma, naye pia kukuwa na jua, lakini video za Harmonize alikuwa na sweat kweli kweli, jua linambamiza vibaya mno. Ndio maana wabongo wanakuambia bwana, tofauti ni kwamba bongo jua la utosi. Haya, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hii ni vizuri kabisa, mimi nimeielewa. Kwa mtu amesema kwamba bwana kuna mtu hapa ameandika kwamba amesema kwamba bwana, hakuna kitu hapo, Harmonize anafanya ambacho anafanya cha kwake, jamani, hajaiga, acheni kumsema. Kwa sababu kwamba bwana, mwenetu unapiga mawe makali sana Harmonize, ni noma yani. Kuna mtu ameandika hivyo. So by the way, Harmonize wakati anafanya hiyo challenge, background song ambayo ilikuwa inasikika ni wimbo wake ule wa Furaha. Moja kati ya track ambazo sasa hivi hapa zinafanya vizuri actually ndo top searched song kwenye upande wa Boomplay, lakini pia vile vile iko on trending katika almost kila platform ambayo wewe unaifahamu ya kustream muziki, lakini pia iko on trending hata YouTube kule iko ndo video namba moja on trending, which means kwamba Konde anafanya poa, na hii hapa amefanya hivi makusudi kwa ajili pia ya kupromote kazi yake mpya ambayo sasa hivi inafanya vizuri katika platform mbalimbali. Nazungumzia nyimbo ya Furaha. So ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuambie, tuweke maoni yako katika comment section, umelipokeaje hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.